Uandae na mimi chai yetu pendwa kwa kutumia rosemary na cloves, karafuu kwa ajili ya kuzipa nywele zetu unyevu. Kama unavyoona hapo, naandaa chai yangu naichemsha vizuri kabisa. Baada ya hapo na nimeweka kwenye kopo yangu na nimeweka kidogo au nimeandaa kidogo kwa sababu nataka nitumie siku 2 au siku 3 tu, kwa sababu sipendi kuiweka muda mrefu. Kwa hiyo kama hivyo nitaspray kwenye nywele zangu zote. Baada hapo nitapaka mafuta yangu ya Ayurvedic kwenye ngozi ya kichwa changu, nitafanya massage vizuri kabisa. Kichwa changu chote nitakifanyia massage taratibu ili kuipa damu iendelee kuzunguka vizuri kwenye ngozi yangu kwa ajili ya nywele ziendelee kukua vizuri kabisa. Nitafanya massage kote. Baada ya hapo nikachukua leave-in condition yangu. Hakikisha leave-in condition unapaka tu kwenye nywele, usije ukaweka leave-in condition kwenye ngozi yako. Baada ya hapo nikachukua bata yangu kama hivyo, nina seal moisture sasa yenyewe ule unyevu nitauweka vizuri kabisa bata yangu kwenye nywele zangu. Hakikisha ni kwenye nywele tu, usiweke kwenye ngozi ili kuondoa miwasho, sababu ukiweka product nyingi sana kwenye ngozi itakuletea miwasho na mba. Nikachukua na mafuta yangu nikaseal vizuri kabisa na mpaka kwenye nywele zangu zote vizuri, kuendelea kuzipa nywele zangu zikae na unyevu muda mrefu. Baada ya hapo ninabana nywele zangu sasa vizuri, nitabana nywele zangu nitamaliza. Baada ya hapo ni kuendelea na ratiba zako nyingine.